Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Ni Mizozo app. Hebu fungua Play Store. Yes, ikishafunguka hapo kwenye tafuta program hapo, hebu andika neno Mizozo. Unaona jinsi ninavyoandika na unaona hapo ninapoandika, na wewe andika hivyo hivyo, halafu uandike hapo hapo. Ukishaandika bonyeza huko chini kwenye tafuta. Yes, inatafuta. Hii kuna Mizozo app ni ya Bwana Mizozo. Kuna Bwana Mizozo mmoja tu. Hebu ingia kwenye app hiyo. Yes, namna hiyo. Install kwanza app hiyo. Ukishamaliza kuinstall, hebu kuipakua, fungua hiyo app. Yes, inafunguka. Yeah, my God, very good. Inafunguka. Ikishafunguka inakupatia mizozo ya maana, inakupatia mizozo iliyoandikwa kwa makini. Kuna mizozo mingi sana, tunaweka mizozo mingi mno. Huku hatuweki mizozo mingi sababu ya robot. Robot anafunga video zetu. Huku tunakupa mizozo kwa ufupi.
Waliangamizwa, ndiyo. Waliteketezwa, ndiyo. Hawapo tena. Ndivyo unavyoweza kusema. Ni watoto wa Ismail Haniyeh. Ni watoto watatu. Ismail Haniyeh, kiongozi wa wapambanaji wa Palestina, amepoteza watoto watatu. Wamepotezwa na Wazayuni. Wazayuni wamewapoteza watoto watatu wa Ismail Haniyeh pamoja na wajukuu zake wanne. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amelaani mauaji yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni dhidi ya wanafamilia wa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Amesema kilichofanyika sio sawa. Amesema kilichofanyika sio utu. Amesema kilichofanyika sio uungwana. Katika ujumbe wake aliyomtumia Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, Sayyid Ibrahim Raisi amelaani shambulizi la kiuendawazimu na kikatili lililofanywa na utawala wa Kizayuni katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shati huko Gaza. Katika shambulizi hilo waliuliwa shahidi raia kadhaa wa Kipalestina, wakiwemo watoto watatu na wajukuu watatu wa Ismail Haniyeh. Watoto hao walikuwa wameenda kwenye kambi hiyo ili kuungana na wananchi wa Gaza katika kusherehekea siku ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema maangamizi hayo yamedhihirisha wazi, yameweka wazi zaidi dhati ya ukatili na kuangamiza watoto ya utawala wa Kizayuni wa Israel unaofanya mauaji ya kimbari huko Palestina, na kuonesha kuwa ili kujinusuru kutoka kwenye kinamasi cha kuporomoka na kuficha unyonge wa kushindwa kukabiliana na mapambano ya ukombozi wa Palestina, Wazayuni wanakanyaga kanuni zote za kimaadili na kibinadamu. Rais Ibrahim Raisi amesema inasikitisha sana. Inasikitisha kwamba nchi zinazodai kutetea haki za binadamu hazikutosheka kuwa watazamaji tu mbele ya jinai kama hii. Jinai ambayo haina kifani katika historia, bali kwa kunyamaza kimya, bali kwa kuunga mkono, bali kwa kunyamaza kimya na uungaji mkono wa Wazayuni. Nchi hizo zimetayarisha mazingira ya kukaririwa jinai hizo, na kwa hakika ni washirika wa Wazayuni katika uhalifu huo, amesema Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Itakumbukwa kwamba jeshi katili la Wazayuni jana lililenga gari iliyokuwa imewabeba watoto na wajukuu wa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas aitwaye Ismail Haniyeh na kuangamiza shahidi watu saba wa familia yake. Watu saba wa familia ya Ismail Haniyeh wote waliangamizwa on the spot. Ni watoto wa kiume wa Ismail Haniyeh waliangamizwa shahidi katika shambulizi hilo.
Watoto hao wametambulika kuwa ni Hazem, mwingine anaitwa Amir na watatu anaitwa Muhammadi Ismail Haniyeh. Watoto na wajukuu hao wa kiongozi wa wanamapambano wa Kipalestina walikuwa wameelekea kwenye kambi ya wakimbizi wa Palestina ya Al-Shat kwenda kuwasalimia na kuwatakia Idi njema wakazi wa kambi hiyo kwa mnasaba wa sikukuu ya Eid el-Fitri iliyosherehekewa juzi. Tunatumia lugha nyepesi kumkwepa robot. Kuna maneno hatutaki kuyataja hapa ili kumkwepa robot. Huyu robot ni msumbufu, huyu robot anajua Kiswahili, huyu robot anajua maneno yote ya Kiswahili. Akiona nimeongea neno ambalo halitaki, yeye ni kuniweka kwenye karantini tu. Tutaenda naye hivyo hivyo.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.